La leo.
To bring to us redemption story. Oh, but did he die? But he rose again, just for you and me. Oh, but I'm glad he did. Listen what he did for us. He left his body from glory to bring to us redemption story. And when did he die? But he rose again, just for you and me. Oh, but I'm glad, so glad he did. But I don't know why, everybody, I don't know why Jesus loved me. I don't know why. I said, I don't know why. I don't know why. Sacrifice his life. Oh, but I'm glad. Say it again. Oh, but I'm glad. Oh, but I'm glad. I'm glad he did. But I'm so glad, so glad he did. Don't you know that I'm so glad, so glad he did. So glad, so glad. Everybody say, so glad, I'm so glad. Look what the Lord has done. So, so glad, so glad. Look what he did for me. So, so glad. Oh, so glad. I'm so, so glad, so glad. Pick it up and say, I'm so glad, so glad, so glad. So, glad, so glad. I don't know why he sacrificed his life. Oh, but I'm glad he did. So glad he did.
Bwana Yesu asifiwe. Huo wimbo naupenda sana, na leo niliukumbuka jana wakati naandaa somo langu. Kwa hiyo asubuhi ikabidi niusikilize sana. Huwa naimba lakini naona huu umenishinda. Una vikorombwezo vingi. Maybe kesho nitajaribu kuimba wimbo ninaopenda kuimba. Kesho nitaimba. Basi tuombe kwa ajili ya somo la jioni ya leo. Baba, nakushukuru tena kwa ajili ya jioni hii, umetupatia nafasi ili Bwana tuweze kuikaribisha Sabato ndani ya mioyo yetu, lakini pia tuendelee kusikia na maneno yako matakatifu. Naomba Roho yako Mtakatifu aendelee kutufundisha jioni hii katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Bwana asifiwe. Basi leo tena nina somo lingine zuri ambalo ninaamini linaweza kutusaidia. Ndio maana nilipenda huo wimbo. Kuna kitu kinasema Yesu aliacha utukufu wake kule mbinguni akashuka kutupatia stori ya ukombozi. Bwana asifiwe sana. Kwangu mimi na nani na wewe. Yaani hiyo mimi ndio huwa inanichanganya. Si pastor wewe isha kuchanganya hiyo. Yaani unaacha fahari zote kule mbinguni, kila kitu, vitu vizuri vyote Yesu akaacha, akashuka. Yaani mimi huwa hapo ndipo mimi nashindwa kumwelewa Mungu. Nashindwa kumwelewa Mungu kabisa. Na in fact usipokuwa na imani, Ofisi ambayo inabeba masomo yote unayoyafahamu ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo inafafanua kama Roho Mtakatifu, unabii unafafanua, roho ya unabii inafafanua. Kama mnashindwa kuelewa, mnakwenda kule, inawafafanulia. Kwa hiyo leo ningependa tujifunze habari hii ya ukombozi. Kimsingi niwaambie tu kwa kuanza labda na kitabu cha Waefeso. Tufungue kitabu cha Efeso, tumeandika pale aya ya kwanza. Pangine Mungu alikuwa sura ya kwanza na aya ya 4 alikuwa akiona kile ambacho kitatokea, maana Mungu anaona mbele. Kwa hiyo alikuwa anaona kile ambacho kitatokea katika sayari ya dunia, pengine kwa sababu alikuwa ashaona kule mbinguni nini kilichotokea, alishaona uasi umetendeka kule mbinguni, na kwa hivyo Mungu huyu akanichagua mimi na wewe. Bwana asifiwe sana. Hata kabla ya kuwekwa hii misingi ya ulimwengu, Mungu alishafanya kitu kwa ajili yetu. Mstari wa 4, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya nini? Ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na nini? Hatia mbele zake katika pendo. Kumbe mpango wa ukombozi ulishaanza wapi? Kule juu mbinguni. Mungu alishatengeneza kila kitu, maana alishajua kama huyu Ibilisi shetani ninamtupa kule duniani kwa sababu yoyote ile, lazima jambo la kwanza ambalo atalifanya ni kwenda kumdanganya huyu mwanadamu. Na in fact alipofika hapa duniani katika hii sayari, kiumbe wa kwanza aliyemuona ni mdhaifu, shetani. Akamuona ni nani? Ni mwanadamu. Sasa ngoja nizungumze tu kithiolojia. Unajua unapozungumza Adam unasema mke na nani? Yaani mume na mke, yaani kithiolojia. Hii ndio kuna watu wanashindwa kuelewa kwa nini Biblia imetaja man man tu. Lakini sehemu kubwa ya Agano la Kale unapoona man man ujue ni mme mke. Yaani imewaweka pamoja. Ndio maana Adam tunasema ni mke mme pamoja. Na ndio maana mwanamke ametoka kwenye ubavu wa nani? Wa mwanaume. Kwa hiyo ni mmoja, ni mwana wa Adam. Hivi mnanielewa vizuri? Yes. Kwa hivyo sasa huyu mwana wa Adam, ngoja leo nisitamke Hawa, maana nikitamka Hawa wengi mtaanza kusema hapa kwa sababu theolojia alionekana kuwa ni nani? Ni dhaifu. Mwana wa Adam alionekana kuwa mdhaifu wote, mume na mke. Maana kama Adam angekuwa sio dhaifu asingemwacha mke wake peke yake. Kwa hiyo na Adam pia alikuwa dhaifu, na mwanamke pia alikuwa nani? Dhaifu. Hawa pia alikuwa dhaifu. Kwa hiyo wote walikuwa madhaifu, ila tu kwa uandishi huu wa kwetu sasa, huyu shetani akamwingia nani? Mwanamke yule aliyetoka kwa nani? Kwa Adam, na akamdanganya. Na kilichotokea, na Adam pia akafanya nini? Akadanganyika. Na alipodanganyika ndipo dhambi ikafanya nini? Ikaingia. Na kwa sababu dhambi imeingia sasa, nini kifanyike? Hapo mimi ndipo mimi nampenda Mungu. Kabla ya dhambi kuingia, Adam Maana nikihubiri hapa sidhani kama mtatoka na mimi. Mstari wa sasa, Bwana Mungu akamuita Adamu. Unaona, kwanza aliyekula tunda ni nani? Hawa, lakini anamuita nani? Maana yake ni mke na mume hapo. Bwana asifiwe sana. Yaani hapa anamaanisha ni wote, anamuita akamwambia, uko wapi? Where are you? Mara aliposikia sauti ya Mungu anaanza kumkimbia, anajificha kabisa. Hata na mke wake wanaanza kuoneana aibu, wanaanza kuoneana aibu. Dhambi, hapa ndipo utagundua dhambi ina nguvu. Dhambi ina nguvu sana, na mimi nataka nikuachie, hata nikikupea sekunde moja hauwezi kuicontrol dhambi bila Yesu, you cannot. Kwa hivyo baada ya hili tukio, Mungu anamtafuta Adamu na Hawa, lakini kisa cha ukombozi kinaanza hapa, aya 15 ambayo leo nimeiandika kwenye somo langu, aya 15: nami nitaweka uadui kati yako na nani? Na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda nini? Kisigino. Wewe leo ukiona nyoka akitokea hapa, kwanza unapiga wapi? Unapiga wapi?
Kila atakayemtazama huyu nyoka aweze kupata nini? Kuponywa. Na hili ilitokea tu baada ya wana wa Israeli kuwa wanatenda dhambi. Hesabu 21 mstari wa 6 mpaka wa 9. Unajua manyoka yalikuja yakawala, wengine walikufa. Then Mungu kwa huruma anaambia mstari wa 8 na 9, anawaambia Musa, sikiliza, naomba utengeneze nyoka. Bwana asifiwe sana. Alafu uweke hapo, kila atakayeangalia atapata kufanya nini? Kupona. Hebu tusome Hesabu. Hesabu 21. Hesabu 21 kuanzia mstari wa 6. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu, na wewe utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba, haleluya, ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo atafanya nini? Ataishi. Neno hili liliandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 3 aya 14 na 15. Neno hili pia liliandikwa na Yohana, akazungumza maneno haya mazuri juu ya huyu mwanakondoo. Hivi vyote vilikuwa ni viwakilishi tu, lakini Yohana analifafanua vizuri pia ili tuweze kuelewa huyu inamaanisha nini huu ukombozi wetu kwa wanadamu wote. 14 na 15. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kufanya nini? Kuinuliwa. Kwa hiyo nyoka, mwanakondoo, vyote vilikuwa vinamwakilisha nani? Yesu, ili kuleta nini? Ukombozi. Lakini hiyo haikutosha, haikutosha. Mungu alikuwa na mpango mzuri kwa ajili ya maisha yetu, na wengi walitoa vielelezo juu ya huyu mwanakondoo, maana wa Mungu aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Manabii wengi wakubwa na wadogo walimtaja kwa majina tofauti tofauti. Kwa mfano ukisoma Isaya ambayo sijaandika hapo, sura ya 9 nadhani na aya ya 6 inasema, mfalme wa wafalme atazaliwa, Bwana wa mabwana, na mshauri wa ajabu, tena mfalme wa nini? Wa amani. Mika sura ya 5 hiyo aya ya 2 inasema kuna mtu atazaliwa, yeye ni mtawala, atakuwa nani? Mtawala. Tawala tena si mwingine katika mji wa Bethlehemu, katika Bethlehemu. Yapo mafungu mengi katika Biblia, hata Danieli sura ya 9 aya 24 mpaka 27 inaeleza juu ya huyu Masihi ambaye ataukomboa ulimwengu wote. Isaya 53 inaeleza jinsi ambavyo Kristo alitenda yote na mateso ambayo aliyapitia kwa ajili yetu sisi sote. Zaburi 22 pia inaeleza habari ya kisa hiki cha mwanakondoo wa Mungu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini nataka niwaambie, yuko mwingine ambaye alimtangulia Yesu. Ninyi yote mnamfahamu. Kabla ya Yesu kuja, nani alitangaza habari za kuja kwake? Huyo si mwingine, anaitwa Yohana Mbatizaji. Haleluya! Alitangaza habari zake. Yohana sura ya kwanza aya 29. Tusome Yohana sura ya kwanza aya 29. Inasema maneno ya Yohana sura ngapi tumesema? Ya kwanza sura ya 29, sura ya kwanza aya 29. Siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye nini? Dhambi ya ulimwengu. Naomba nisome.
Wa Mungu. Na kwa kweli yote ambayo tunayasikia, tumeyaona kwa katika Agano la Kale juu ya huyu mwana-kondoo aliyeelezwa, yanaakisi Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambaye amekufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu wangapi? Na kazi yako wewe ni moja tu, ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu ameshinda dhambi yote. Ameshinda dhambi zote. Yaani hata ile ambayo umetenda dakika moja zilizopita kabla hujaingia hapa ama saa hizi, Bwana ukimwomba tu amekusamehe. Haleluya. Kama ambavyo alikuja jana, niliwaambia Mungu anatutafuta, ingawa anasema ya kwamba tumtafute, lakini anatutafuta kila wakati. Mimi nampenda Mungu sana, anatutafuta, anatutafuta. Wapendwa, Yohana 3:16 naipenda. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu alifanya nini? Ngoja tuisome tu, kwambia tusikariri. Kuna kaneno fulani pale huwa tunasema mwana pekee, mwanawe pekee, kama vile ana watoto wengine. Alikuwa na mtoto huyu mmoja. Tuisome pamoja, fungua tusome Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila amwaminie afanye nini? Asipotee. Umeona pale anasema mwanawe, mwanawe, mwanawe pekee, mwanawe pekee, ili kila mtu afanye nini? Amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tafananisha na Wafilipi sura ya 2 na aya 8. Yesu akaacha yote kule juu mbinguni, akaacha fahari zote kule juu mbinguni, akaacha mambo mazuri yote kule juu mbinguni. Ndio maana niliupenda ule wimbo, anasema ameacha kiti kile cha enzi, ameacha uungu, akashuka hapa duniani, akatuletea kisa cha stori ya ukombozi. Bwana asifiwe sana. Unajua Herodi akatamani kumuua, lakini alishindwa, kwa sababu yeye aliletwa kwa sababu maalum ya kuweza kutukomboa sisi. Mpango wote wa mwanadamu usingeweza kutimia kwa Yesu, isipokuwa tu Yesu alikuja alitimize lile ambalo baba yake alimtuma hapa duniani. Kwa hiyo hata ungempangia uovu usingeweza, kwa sababu alitumwa kuweza kutukomboa sisi wanadamu wote. Sasa usije ukasema Yesu ni mzungu. Yesu sio mzungu. Yesu ni wa wanadamu wangapi? Wa Afrika, wazungu, wa China, makabila mangapi? Yote. Kila anayemwamini tu anastahili kupata wokovu. Uwe una cheo, hauna cheo, yeye anasema wote mnastahili wokovu. Kazi yako tu ni kumwamini, kwa sababu unabii umemtaja tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Yeye ndiye anayeweza kutuletea wokovu na hakuna mwanadamu mwingine yoyote. Hem, tusome Warumi 8. Warumi 8 aya 32. Kuna pointi yangu moja naitafuta hapa, ndio nitamalizia leo. Warumi 8 aya 32. Hili fungu pia huwa nalipenda sana ninaposoma habari za Mwokozi. Nimesema Warumi ngapi? Leo naona sina msomaji, ndio maana nachukua muda kidogo. Warumi 8 aya 32 nasema, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili ya nani? Yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia?
Hii statement ya wokovu imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Najua juzi na jana sikugusa kidogo, sikuzungumza sana, nitaka tu kwenye roho ya unabii sikusoma, ila nitaka tuende kwenye hii Biblia kwanza. Biblia kwanza. Niwaambia, unapoisikia sauti ya Mungu unasikia Biblia na roho ya nini? Ya unabii. Na Biblia ndiyo namba moja, roho ya unabii namba ngapi? Roho ya unabii inashauri yote ambayo tunayaona magumu kutoka kwenye nini? Kwenye Biblia. Hiyo sentensi unaisoma wewe mwenyewe hapo. Inasema Christ humanity was united with divinity. Bwana asifiwe. He was fitted for what? For comfort by the indwelling of the Holy Spirit, and he came to make us partaker of the divine nature. Hiyo si ni sentensi nzuri sana. Eh? So long as we are united to him by faith, sin has no more dominion over us.
Yes, sir.
Yaani wewe ukishaungana na Yesu, dhambi haina nguvu katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu umekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wagalatia sura ya 5 na ile aya 16 na pia aya 22. Umekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo dhambi haiwezi kupata nafasi katika maisha yako. Inaweza tu ikaja na kushawishi hapa, inakushawishi hapa, lakini unasema oh Yesu, control, control ufahamu wangu, control mwili wangu, control kila kitu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapoona watu wana mambo ya kimwilimwili, mara wanaenda kwa wachawi, mara kwa Yesu kidogo, si kwa nani kidogo, mara wanakimbia kwa manabii wa uongo uongo, ujue hao watu wana shida. Na niliwaambia jana, wana shida. Mimi nawaambia, baada ya haya maombi ya siku 3 4, usiende kokote ukakimbia. Wewe njoo hapa Magomeni, omba hapa, Bwana atakubariki.
Yes.
Usikimbie kimbie. Kama wanasema Elia alikuwa mwanadamu kama nani, lakini akaomba na Bwana akajibu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa united na Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Marafiki zangu, nataka niwaambie sasa, nakwenda kumalizia somo langu. Huyu Yesu amejifunua kwenye mafundisho yote. Kuna watu ambao unaweza ukafundisha Biblia hata Yesu usimuone. Hivi mnanielewa vizuri? Unaweza ukafundisha unabii, kwa mfano ujumbe wa malaika watatu. Wako watu wanafundisha ujumbe wa malaika wangapi? Lakini humuoni Yesu. Kila fundisho unalolifundisha, hakikisha hilo fundisho Yesu ndiye kiini cha hilo fundisho, anakuwa senta ya hilo fundisho, na watu wamuone katika hilo fundisho. Iwe ni fundisho la afya, iwe ni fundisho sijui la mavazi, iwe ni fundisho sijui la chakula, iwe ni fundisho la ujumbe wa malaika wa kwanza. Kwanza ukisoma ujumbe wa malaika wa kwanza unamuona Yesu pale. Anaanza na Kristo ni haki yetu. Kwa hiyo wapendwa, jioni hii ya leo ninapoenda kuwaruhusu muende nyumbani, tukutane kesho. Tumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na habari hizi kama vile Yohana alivyotangaza kuja kwa Kristo, ile ilivyokuja mara ya kwanza, sina sawa sawa. Mungu ametupa jukumu tuweze kuutangazia ulimwengu habari zake kabla hajaja mara ya pili.
Amen.
Na huu ni wajibu wangu mimi na wewe. Jioni ya leo, Bwana na awaangazie uso wake.
Amen.
Bwana abarikie familia zenu.
Amen. Amen.
Abarikie shughuli zenu Lako katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina.
Amen.
Mnasemaje watu wa Mungu?